Shalom, shalom mpendwa msikilizaji unayenisikiliza kwenye huduma huu, kwenye kipindi kyako kipendelevu La Saveur Divine. Tunakuwa na mada nzuri kwa siku ya leo inayozungumza kuhusu uvumilivu, yaani subira. Tutaenda kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele ya uso wako, ukatuambia katika maandiko matakatifu, walipokuwa ndani ya shida walikulilia, na wewe ukawatumia neno yako na neno lako likawaponya. Inahitaji Bwana neno hili ambalo linatafuta kuhubiriwa liende kuponya moyo wa huyu ndugu anayenisikiliza katika kona ine za ulimwengu. Tunaomba hivi kupitia jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristu. Amen. Amen, amen. Tunakuwa na neno nzuri inayosema uvumilivu, yaani subira. Tutasoma katika Yakobo sura 5 mstari wa 7 mpaka 8. Maandiko matakatifu inasema hivi: kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. 8 yake nasema, ninyi vumilieni, muzibitishe mioyo yenu. Haleluya. Maandiko matakatifu inatuambia juu ya uvumilivu. Mwandishi wa kitabu hiki anasema inabidi kuvumilia. Anatuambia juu ya mpandaji, mlimaji. Anasema yeye husubiri mvua ya kwanza, husubiri mvua ya pili, ili apate mazao mazuri ya mlimo. Anasema nanyi vumilieni ili mpate kutia mioyo zenu kuwa na nguvu, yaani muzibitishe mioyo zenu. Katika hii mshairi nimeona mambo manne makubwa. Kuna kuwa uvumilivu, kuna kuwa mlimaji, kuna kuwa mvua na kuna kuwa yale wanasema mazao mazuri ya nchi na kudhibitisha mioyo yenu. Haleluya. Najua avumiliaye anakula matunda yanayoivya, matunda mazuri. Asiyevumilia hula matunda mabichi. Ningelitaka unielewe kwa hiyo mzani. Anayevumilia anakula matunda mazuri sana yanayoivya. Asiyevumilia hula matunda mabichi. Nitakwambia mpendwa msikilizaji, subira yaani uvumilivu ni tunda ya Roho Mtakatifu. Tunda ya Roho Mtakatifu ni umungu, yaani ni tabia ya Mungu ambayo inaonekana katika maisha ya mtoto wa Mungu. Wakati sisi tunaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, tunapokea Roho Mtakatifu, sisi tunaitwa watoto wa Mungu, kwa sababu kila yeyote anayekuwa na Roho Mtakatifu anaitwa mwana wa Mungu. Sasa katika hizo tabia za umungu zinazokuwa ndani yetu ambao zinaitwa tunda za Roho Mtakatifu, kuna kuwa mmoja wanaita subira, yaani uvumilivu. Somapo Biblia, ukisoma katika Wagalatia sura 5:22, Biblia inatuambia lakini tunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, Fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Biblia inasema juu ya mambo hayo hakuna sheria. Yaani wakati ulimwengu natuchunguza, ikiona tunda la Roho Mtakatifu, wanaelewa ya kuwa sisi tuna Mungu. Kuna watu wengi wanataka wawaone na karama zikubwa, karama za uponyaji, lakini Mungu anaaja akuone wewe na tunda za Roho Mtakatifu, yaani tabia zake. Na hizo tabia zikionekana katika maisha yako, zitakuwa zinahubiri watu mambo makubwa. Unajua kuna yale neno wanaita piratage. Shetani ataweza kupirate, yaani kuiga tunda za Roho, ataweza kuiga karama za Roho Mtakatifu, lakini hawezi kuiga tunda la Roho Mtakatifu. Shetani hawezi kuiga upendo, hawezi kuiga amani, hawezi kuiga uvumilivu. Yaani Mungu anataka sisi yale ambayo yanaweza kuonekana sana katika maisha yetu ya Ukristo ni tunda la Roho Mtakatifu. Sasa katika tunda za Roho Mtakatifu tunakuwa tunazungumza juu ya subira, yaani uvumilivu. Bila uvumilivu sisi tunaacha njia ya kweli, tunaacha mapenzi ya Mungu. Kama sisi tunaacha uvumilivu, bila uvumilivu sisi tunaacha njia ya Bwana na tunaacha mapenzi ya Mungu. Bila uvumilivu tunaanguka katika mitego ya shetani. Hata maisha yetu yanakuwa mafupi bila uvumilivu. Bila uvumilivu tunahukumu na sisi tunateta. Unajua katika sheria ya upandaji na uvunaji kuna kuwa wakati wanaita wakati ya uvumilivu. Haiko siku wewe umepanda maharagi, umepanda kalanga, ndiyo wewe utavuna. Kuna wakati utachunga mvua ya kwanza, umechunga mvua ya pili, na hapo wewe utavuna. Nimejua umewahi kuomba, umepanda mbegu ya maombi, lakini haujaona majibu. Ninakutangazia, nimeona majibu yako yameonekana. Mungu anaenda kuleta majibu juu ya maombi yako. Sasa inakupasa wewe uvumilie. Nimejua wewe umeanza enterprise, umeanza kibanda cha kazi. Itakuomba wewe upande, ufanye kazi kwa bidii, ufanye kazi kwa nguvu. Wakati utafanya kazi kwa bidii, kwa nguvu na kumwomba Mungu, utakula matunda mazuri ya kazi yako ya mikono. Ndugu yangu, ninaona unakuwa na maono makubwa. Mungu amekupatia maono makubwa, a great vision, in a grand vision. Sasa wewe una haja ya kuona matunda ya hiyo maono. Sasa inaomba wewe kutumikia yale maono, na wakati utaitumikia uwe mvumilivu. Mungu ataenda kupatia matunda ya hiyo uvumilivu. Kuna wakati utaweza kuomba Mungu na unaona Mungu amebakia kimya. Wewe usifikirie kuwa Mungu hayupo na tenda, hayupo kazini. Wakati wewe unaomba Mungu, Mungu ataweza kubakia kimya na yeye kuna kutengenezea kitu kikubwa ili apate kuonesha utukufu wake, apate kuonesha uwezo wake. Ninakuambia ya kuwa Mungu iko na kuwekea kitu ambacho wanaita mshituko, yani surprise. Inakuomba wewe uvumilie. Ukivumilia utakula mambo mazuri katika maisha yako. Kuna watu wengi walikataa kuvumilia na maisha yao ikafupishwa. Wakati walitafuta pesa, wakaanza kutafuta pesa katika watu wa giza, katika wa devil worshippers. Na wakati walipata hizo pesa zikakuwa kifo kwao. Shetani hajawahi pana kitu kizuri.
Kuna watu walitafuta uponyaji wakaenda kwa waganga, yaani wafumu, na wao wakapata vifo mbele ya wakati. Kuna watu walitafuta ndoa, walitafuta wabwana, wachumba, wakawatafuta njia zibaya kwa sababu walikosa uvumilivu. Biblia inatuambia katika Petro wa pili 3 aya yake 9, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyozania hukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote kupotea. Bwana anataka wewe uwe na uvumilivu ili usipate kupotea. Basi Mungu akubariki na Roho Mtakatifu aendelee kukuzungumzia mengi kuhusu uvumilivu katika jina la Yesu, amen.